Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na si wakati wote tunakuletea taarifa zinazotufikia. Na katika michezo tunaangazia kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Julai 6 mwaka 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya Vodacom, mechi namba 287 ya Ruvu Shooting na Polisi Tanzania ambao walitoka draw ya 1-1. Timu ya Ruvu Shooting imepewa onyo kali kwa kosa la mchezaji wa timu hiyo Samson Kakwala kuvaa jezi yenye nambari 71 mgongoni. Kamati inazikumbusha klabu zote namba zinazoruhusiwa kati ya namba 1 hadi 60 tu. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Juni 24 mwaka 2021 katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 2 na 5 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Mechi nyingine ni mechi ya mahasimu kati ya Simba na Yanga, mechi namba 208 ambayo Yanga ilitoka kwa ushindi wa goli 1 dhidi ya Simba. Timu ya Yanga Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa makosa yafuatayo. Kwanza, kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Pili, kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari Media Center badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kuingia tatu, kosa la tatu ni kuingia uwanjani na kupasha misuli, yani warm up, kwa kutumia mlango geti B ambao haukupangwa kutumika katika siku hiyo kwa namna yoyote. Kosa la nne ni kutumia chumba cha kufanya usafi ya uwanja kwa ajili ya kubadilisha nguo badala ya chumba maalum cha kubadilishia nguo, yani dressing room. Pia timu ya Yanga inatakiwa kulipa faini ya shilingi 850,000 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wakiingia uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliyoharibiwa katika tukio hilo. Matukio hayo yalitokea katika mchezo uliochezwa Julai 3 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni namba 15 kifungu cha 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Ni taarifa hiyo ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ni sakata hili ambalo limekuwa sasa limeleta matukio, limeleta tukio jipya, limeleta muonekano mpya baada ya Yanga kupewa adhabu kutokana na kukiuka makosa hayo manne pamoja na kutakiwa kulipa faini ya shilingi 850,000. Elikunda TV inafuatilia kwa utaratibu matukio yote kwa wakati wote. Fanya kusubscribe, kubofya kengele ili taarifa yote inayoingia iweze kukufikia kwa wakati.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.